Mtazamaji wa Mickie TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa.
Kama ilivyo ada, sisi kukuletea yale matukio muhimu zaidi ya kisoka ambayo yanakuwa yanatokea sehemu mbalimbali, ikiwa kwenye mechi baada ya dakika 90, kabla ya dakika 90, lakini pia tunakuletea zile ambazo zimekiki huko kwenye viwanja vya mazoezi, ikiwepo ni lifestyle ya wachezaji wanapokuwa wako mtaani, wanapokuwa wako kambini na sehemu mbalimbali. Bana, leo tuna habari ya moto kabisa, hot news. Najua unatamani kufahamu nini ambacho kimejiri kuhusiana na mastaa wawili, Dese Mukwala kutokea pale, ni raia wa Uganda, lakini mchezaji wa Simba Sport Club, pamoja na mchezaji Lionel Ateba Mbida Christian, wao wamezua gumzo kwenye uwanja wa mazoezi. Najua unataka kufahamu nini haswa ambacho tunataka tukutaarifu kilichotokea pale Bunju Arena wakati mazoezi yakiendelea siku hizi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo inayowakutanisha Yanga na Simba siku ya tarehe 8 Machi. Bana, bila kukupotezea muda ni kwamba kulingana na kwamba Dese Mukwala amekuwa na performance bora zaidi kwenye mchezo uliopita na Coastal Union akipachika mabao matatu nyavuni, yani hat-trick au magoli matatu kwa mkupuo. Hiyo imezua gumzo kwa mshambuliaji Lionel Christian Ateba Mbida ambaye yeye alipata nafasi lakini kwa dakika chache za mwisho na hajawahi kufunga hat-trick tangu amejiunga na Simba. Hivyo imempelekea kuongeza jitihada na juhudi ili kumpa maswali mwalimu kwamba ni nani atakayeanza naye kwenye mchezo wa Kariakoo dabi, ni Dese Mukwala ama ni Lionel Ateba Mbida. Sasa kulingana na hayo yaliyojiri ni kwamba Lionel Ateba ameongeza nguvu katika mazoezi, wakati Dese Mukwala na yeye pia akiongeza nguvu zaidi kwenye swala zima la mazoezi. Imepelekea kocha mpaka sasa hivi asipate uhakika nani wa kwanza naye nani wa kuanzia benchi, ikiwa wachezaji wote wanaitaka mechi. Wamemuumiza kichwa mwalimu Fadlu Davids Arteta. Kwa hiyo mpaka hapo ni kwamba ugomvi wa Ateba na Dese Mukwala upo katika kugombania nafasi, nani atapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu kwenye mchezo mkubwa wa Kariakoo ambao unaweza kutengeneza jina lako au ukapoteza jina lako. Huyo ni Dese Mukwala pamoja na Lionel Ateba Mbida. Ulikuwa nami Dr. Miki mwanzo mpaka mwisho.